Siku moja tu baada ya viongozi wakuu wa bunge la kitaifa kupendekeza majina ya wabunge watakaokuwa kwenye kamati ya uteuzi.
Will as many as of this opinion say aye? And will as many as of the contrary opinion say no? The ayes have it.
Sasa ni afueni kwa Aisha Jumwa aliyependekezwa kuwa waziri wa jinsia baada ya mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuondoa faili iliyokuwa inamkumba Jumwa. Jumwa alikuwa anaandamwa na madai ya ufisadi wa kima cha shilingi milioni 19 ambayo anadaiwa alimlipa mwanakandarasi wa Multiserve Contractors katika zabuni iliyotolewa chini ya hazina ya NGCDF ya eneo bunge la Malindi. Hatua hii inajia wakati ambao wabunge wa bunge la kitaifa walipitisha majina ya walioteuliwa kwenye kamati ya uteuzi ambao jukumu lao kuu ni kuwapiga msasa mawaziri waliopendekezwa na Rais Ruto.
And the committee then that is charged with that responsibility to consider these nominees for appointment as cabinet secretaries is this committee, and therefore it's quite a very important committee that is set out.
Kwenye kikao cha leo, wabunge hasa wa mrengo wa Azimio wameonekana kuandaa misuli yao kuwapiga msasa baadhi ya walioteuliwa kuwa mawaziri. Wakiongozwa na kinara wa wachache bungeni, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi amesema ipo haja ya kuhakikisha walioteuliwa kuwa ni viongozi walio na maadili mema na ambao hawana lawama.
That we take it upon ourselves to interrogate, fairly of course, but very, very intensely, each and every individual. Each and every individual. Because no, Madam, everything else that is positive to those offices.
Baadhi ya wabunge wakiitaka kamati hii ya uteuzi kuzingatia iwapo mawaziri wale walioteuliwa kama wanaafikiana na matakwa ya kama mawaziri wale wanadhihirisha sura ya kitaifa, kama kuna mwakilishi wa vijana na wanaoishi na ulemavu kati ya vigezo vingine.
The ayes have it.
Zablon Macharia, Undugu TV.